Ni picha zinazodhihirisha wazi kichapo alichopokea Isabelle Anne Wanjuhi Munyui kutoka kwa babake mzazi. Isabelle anasimulia kwamba ziara yake nyumbani kwa babake katika eneo la Muchatha ilikuwa kinyume na alivyotarajia.
When I got there and we knocked the door, the children were shouting, "Guka, open the door." My dad came down and he said, "Please go round the house and use another door." I did not understand why he meant he was asking me to do that, yet that is the normal door we use.
Kufuatia uchovu aliokuwa nao kutoka safarini, Isabelle hakutaka mabishano. Hata hivyo, alipoingia chumbani ndivyo mambo yalianza kuwa dhahiri kwake.
When we were passing the kitchen, I saw a lady. There was a lady in the kitchen. She was wiping the kitchen counters. I asked my dad, "Who is that lady?" He said, "This is a lady I normally call to come and clean the house occasionally."
Aidha, Isabelle hakushawishika na jibu la babake, ila akaelekea kujipumzisha.
While sitting, there was a commotion in the kitchen between my dad and this lady. And the lady was saying, "If you don't tell her today, I am going." My father was saying, "Can you keep quiet?"
Wakati huo huo, nafasi ya ukweli kujitokeza iligeuka na kuwa tishio kwa maisha ya Isabelle, kwani kulingana na matamshi ya babake, mwanamke huyo alikuwa wa maana sana kwake kushinda binti na wajukuu wake.
After he slapped me, the first time I asked him, "Dad, why are you slapping me? You're slapping me because of an unknown person, a person we don't know." He said, I will not only beat you, I will kill you and bury you and forget about you." At this time, my children are watching everything and they are screaming and telling Guka, "Wacha kuchapa mami, wacha kuchapa mami."
Ni baada ya kupigwa, kupoteza fahamu, kuirejesha na kufikishwa hospitalini, ndipo Isabelle alifululiza hadi kituo cha polisi cha Karuri ili kushtaki kitendo cha babake.
You did not send us a memo not to come to you. You should have told us, send us a memo to tell us not to come to this house anymore. We are no longer entitled.
Alipigwa na butwaa alipofika huko na kupata kwamba babake pamoja na yule mwanamke alikuwa tayari amewasilisha malalamiko kwamba Isabelle alikuwa amesababisha usumbufu. Kitendo hiki cha unyama, Isabelle anafichua kuwa sio kipya nyumbani kwao.
He assaulted my mother in the month of July, na akimuingata, and on top of that, in the month of August, he packed everything that belongs to my mother and brought it here at my grandmother's house.
Kwa sasa, Isabelle amehusisha ofisi ya upelelezi inayoshughulikia maswala ya haki za binadamu ambayo imeapa kuhakikisha haki itatekelezwa ipasavyo.
Kwa sababu hii ni kama kesi ya tatu tumeona katika Karuri Police Station ambaye mtu anadhulumiwa, yule mtu amefanyiwa makosa, yeye ndio anafungiwa.
Ben Kerera, K24, Wikendi.